Kwa hivyo mimi sitaki kusema mengi, mnajua mimi ni mstaafu, lakini kusema si mstaafu sio kusema uniingize kidole kwa macho, mimi pia nitakuingiza. Yeah. Yeah. Hatuogopi, hatuogopi, hatuogopi la. Yeah. Tuheshimiane, tuheshimiane. Si ni namna hiyo? Cyrus aliheshimu wote. Yeah. Mimi namheshimu, naheshimu chama chake. Wale wengine wafanye hivyo hivyo. Hiyo ndio njia ya kujenga taifa letu, lakini sio siasa duni.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, leo ni tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2025. Kwa sababu mimi bado ni katibu mkuu wa chama, mimi bado ndio msemaji wa ODM. Nataka kwa niaba ya chama cha ODM ni kuombe msamaha kwa matusi ambayo unaelekezewa na baadhi ya viongozi wa ODM ambao wamesahau kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba awe rais. Sisi Waluhya huwa tunasema mjinga akishiba anachoma siagi, anachoma gala. Wamesahau kazi ambayo ulifanya. Sisi tulikuwepo pale, sisi ni mashahidi wa kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba. Ulijitolea kwa hali na mali. Leo hii wanataka kuukata mkono ambao uliwalisha. Kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa sababu chama kinabeba wenye akili na washenzi, nataka kwa niaba ya wale washenzi niseme pole kwa matusi ambayo unaelekezewa. Na kama hakuna siku, wacha niseme bana, kama hakuna siku Mheshimiwa Uhuru chama cha ODM kimekuambia asante, leo nataka niseme kama katibu mkuu wa chama cha ODM, asante kwa kumshikilia baba. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anatuambia kila siku, wewe ni baadhi ya rafiki zake wachache ambao walikuwa wa kweli, na sisi tutazidi kukuheshimu kwa sababu tuliwamulika wanaenda mikutano ya siri kule Kilgoris kuuza chama kwa Mheshimiwa William Ruto, tukawamulika. Unajua Nairobi, Aladwa yuko hapa Nairobi, unaweza ona mtu amekuibia simu, ukisema mwizi, yeye anageuka anasema mwizi, halafu anaanza kukupiga. Kwa sababu tuliwamulika, wanajaribu kunadi chama cha ODM kwa Ruto, wanakuja wanatuambia sasa ati oh, pia sisi tunataka kukuuzia chama. Mimi mmeniona wapi na Uhuru tukidance kwa podium vile hao watu wanadance na Ruto kila siku? Tunakutana na wewe saa ngapi?